Annahyu an tatabbu'i awrati almuslimina wa nashri uyubihim, makatazo kutokamana na kufuatilia fuatilia aibu za Waislamu na kuzieneza aibu kama zile. Lianna dhalika yuaddi ila jur'atihim ala almaasi, kwa sababu ukianza kuchungua chungua watu aibu za watu kisha kuzieneza, ni kama wawaambia watu sasa wafanye maasi, wawe na ujasiri wa kufanya maasi. Sasa si wewe watuaibisha, ngoja tukuonyeshe sasa. Sasa tufanye. Unaona? Sasa ndio tufanye. Wakawa wafanya nini? Maasi. Na pia wale wengine wanaona sasa si watu wafanya tu, kwani kipi cha tuzuia sisi tusifanye? Pia sisi tufanye. Waingiza watu katika ujasiri wa kufanya maasi. Wanashri alfasadi bainahum, na kueneza uovu na ufisadi baina yao. Maa ma fihi min alghibati almadhmum, pamoja na ndani ya hili jambo kuna nini? Kusengenya ambako kumesimangwa. Kuna jambo leo laenea na pia laingia katika hukumu hii. Kwa mfano nchi ya Kiislamu kama mamlaka, yako mambo ambayo si mazuri yafanyika na baadhi ya watu. Yako katika kila nchi kuna mazuri na kuna maovu. Lakini kuna watu kazi yao wao hawaangalii yale mazuri, kazi yao wao kufuatiliza wapi kuna dosari. Utaona washachukua zile video na picha kisha wazisambaza, muona mahali fulani kuko hivi. Hutomwona hata siku moja. Leo wamehifadhi, kama juzi juzi, miezi kadhaa iliyopita, wametakharaj wanawake 10,000 sijui na ngapi, hafidhat likitabillah, wamehifadhi Qur'an. Hatukuona mtu akisema mwaona, mashaallah, nchi wantoka mahafidha elfu sijui ngapi wantoka, hawaenezi. Lakini ushatumiwa wewe picha ngapi, kaambiwa angalia mamlaka siku hizi kuna disco siku hizi, zaweza kwanza kweli, zaweza kwanza uongo. Na wewe ukipewa pia wafanya nini? Waeneza, waingia katika aya innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Usipende kuenea uchafu katika mujtamaa wa Kiislamu. Ule uchafu ukiuona uishie pale pale, usiueneze, kwa sababu kule kuueneza wafanya wengine ambao pengine labda hawajafikiria kufanya ule uchafu wakaufanya uchafu kama ule. Lakini ukaufunga pale basi uishie pale pale. Lakini kuna watu wapenda kueneza uchafu baina ya wale walioamini, au wana adhabu kali yenye kuumiza hapa duniani na kesho akhira. Man tatabba'a awrat almuslimin jazahu Allah azza wa jalla bikashfi satrihi wa fadhihi fi dunya wal adhab alalim fi al-akhirah. Yoyote anayefuatia fuatia aibu za Waislamu, Allah atamjazi huyu mtu kwa kumuondolea stara na kumfedhehesha hapa duniani na adhabu yenye kuumiza kesho akhira. Adhabu yenye kuumiza sana. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kuna adhabu kali, watu wachunge aibu za watu, usiziingilie bwana, aibu zao waachilie wenyewe. Namsikia bwana watukanana kweli na mke wake, mmemsikia? Basi yule mke akamwambia hivi na yule mume akampiga kofi. Esh khusak, esh khusak, kipi cha kuhusu wewe mpaka ukaingilia mambo ya watu? Kwa tuchungeni sana na tabia hizi mbovu hizi za tajassus na tahassus. Wallahu almusta'an.